Mgombea wa ubunge jimbo la Ilongero kupitia Chama cha Mapinduzi CCM, Haidarali Gulamali amewataka wakazi wa jimbo hilo kuhakikisha wanatumia fursa njema ya usafiri wa SGR kusafirisha mazao yao katika usafiri huo ambao ujenzi huo unaendelea na muda mchache utapita katika mkoa wao. Ameyasema hayo alipokuwa kwenye mwendelezo wa kampeni zake katika kata ya Mohamo, jimbo la Ilongero.
Ndugu zangu wana Ilongero, wengi wenu ni wajasiriamali, ni kweli si kweli? Mna vilimo, kilimo kidogo kidogo, sawa? Mna kila sababu ya kuongeza kilimo ili muweze kupata mapato. Lakini sasa tusishie njia panda na Singida au Manyara, tutoke nje zaidi. Na ili tuweze kutoka nje zaidi, habari njema ni kwamba SGR sasa hivi imeshafika katika wilaya ya Manyoni, Makutupora, katika mkoa wa Singida. SGR imeshapiga hodi. Kwa mafanikio ya Chama cha Mapinduzi ikienda kushika dola, ikifika hapa SGR na nyinyi mkiongeza kilimo, hebu fikirieni hiyo SGR, hiyo treni inaenda hadi Shinyanga, hadi Mwanza, hadi Tabora, mpaka mipakani huko tunaweza tukauza bidhaa zetu. Aya, ukienda sehemu nyingine unafika Dodoma, Morogoro, mpaka Dar es Salaam, mnauza bidhaa yenu. Nyinyi mpo katikati. Mungu awape nyinyi. CCM, Mama Samia oye! Mradi kama huo tunaletewa na Chama cha Mapinduzi, chama inayojali Watanzania na wananchi wote. Wana Ilongero, lazima mtumie nafasi hiyo. Hakuna mtu ambaye asitumie chakula au malisho mnayolima nyinyi hapa. Tuna kila sababu ya kujivunia. Mungu ametupa nafasi hiyo, tutumie vizuri. Tutumie hiyo nafasi. Ardhi tunayo, nguvu tunazo, ardhi tunazo, wajasiriamali wapo, vikundi zipo, vijana wana nguvu. Sasa huyu mdudu maskini atakuja kutusumbua kweli? Huyu mdudu maskini inatakiwa wote kwa pamoja tushikamane, tumpige. Ni kweli si kweli? Chama kinawajali. Awamu ya maendeleo yanakuwa hatua hadi hatua. Chama kinawajali. Kwa hivyo kipindi hiki sisi tusipotoshwe na hawa watu wenyewe ambayo wamepotea. Wanamtukana mama mwenzenu kiongozi, alafu treni hiyo hiyo wenyewe wanapanda. Wanamtukana mama yetu ambaye anatuletea maendeleo, airport zinajengwa, ndege zinapaa, wenyewe wanapanda, huku maisha yanaendelea. Wanalisha watoto wao na wafamilia zao kwa mbegu zenye ruzuku ambayo inatolewa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Wanaenda kulima, wanapata hiyo ruzuku, halafu wanaendelea kukejeli. Hivi kweli hawa watu wanatuingia kwenye akili? Kweli tuwe wa kweli.
Pia akatumia fursa kuwaomba kura wakazi wa jimbo hilo ili kuendelea kuwaletea maendeleo wana Ilongero.
CCM oye! Niwahakikishie kwamba mnanituma huku kama mtumishi wenu bungeni, naenda kujenga hoja na huwa sirudi nyuma. Naenda kupambana, naenda kuhakikisha mambo na tunafanyikiwa huku. Tukiwa na jembe huyu Nyoni tutafanya mengi. Wenyewe ndio mmemchagua, ni kweli si kweli? Kwa hivyo sasa mna kila sababu ya kumbeba. Kwa hivyo Mama Samia amewafuta machozi kunileta hapa. Lakini mimi nimesimama hapa sio kwa sababu ya fedha zangu, sio kwa sababu ya nguvu, sio kwa sababu ya bahati. Nimesimama hapa kwa sababu ya kura zenu. Natambua kwamba Mmewekeza matumaini yenu kwangu, mmewekeza imani yenu kwangu, siwezi kufanya hivyo. Kwa hivyo niwahakikishie, mimi sitakuwa mbunge wa kuja miaka za mwisho kuuza sura wakati uchaguzi unakaribia. Mimi ziara yangu itakuwa mara kwa mara kuhakikisha wananchi wangu wanapata mafanikio.
Naye katibu wa Chama cha Mapinduzi CCM wilaya Singida Vijijini, Hanzuruni Mtebwa, ameomba wananchi kumpigia kura mgombea udiwani, ubunge na uraisi kupitia chama hicho ili kuweza kuungana na kufanya kazi kwa pamoja kama chama.
Lazima mumpigie kura huyu nyingi, awe daraja lenu kwa Gulamali. Na Gulamali mkimpa kura nyingi atakuwa daraja lenu kwa Mheshimiwa Rais. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kwa hiyo kura zenu ni kura za faida kwa ajili ya kata yetu hii.
Huu ni mti wenye matunda. CCM imewaletea mti wenye matunda, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu ametupatia kiongozi mnyenyekevu, kiongozi jasiri, mpenda watu, mpenda maendeleo, mpole, lakini ni mvumilivu. Kwa hiyo mimi niwaombe sana ndugu zangu wana Mughamo, tumepata bahati ya kuwa na kiongozi mwenye maono, kiongozi ambaye atatusaidia kuleta maendeleo katika jimbo letu. Atakaye ni kama mtu anayekuja kutuletea nyavu, sio kutuletea samaki tule, atuletee nyavu ili tujifunze namna ya kuvua sisi wenyewe.
Leo wakati umefika, niwaombeni ndugu zangu, mbunge huyu anaenda kufanya kazi kubwa ya kufanya mapinduzi makubwa ya uchumi kwenye jimbo lenu la Ilongero. Piga makofi sana kwa Gulamali. Mbunge huyu haendi kufanya kazi zake, anaenda kufanya kazi zenu. Mpeni ushirikiano. Ushirikiano wenu wa kuutoa ni nini? Kuhakikisheni kwamba kila mmoja wetu anatoka kwenda kupiga kura. Kazi hiyo hiyo nzuri ambayo ataifanya Gulamali, kazi hiyo hiyo nzuri anaenda kuifanya Mnyoni.